Nianze kwa kumpongeza sana Askofu Romanus Elamu Mihali kwa kuteuliwa na Baba Mtakatifu na hatimaye kuwekwa wakfu na kusimikwa leo kuwa askofu wa tano wa jimbo la Iringa. Baba, hongera sana, tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais alitamani kuja kuungana na ninyi, lakini kutokana na majukumu mengine ameshindwa kuja, na hivyo amenituma mimi nimwakilishe hapa. Mheshimiwa Baba Askofu, ukitumwa husemi mengi, ukisema mengi kesho hutumwi tena. Nina wasiwasi nisije nikaharibu nafasi ya kutumwa. Na ndugu zangu waumini wenzangu, kutumwa kuzuri. Kwa ningependa niendelee kutumwa, na ili niendelee kutumwa, wajibu nilionao hapa ni kuzungumza kwa kweli yale niliyotumwa. Ndugu waumini, nimeguswa sana na kauli mbiu ya uaskofu iliyonukuu kitabu cha Injili cha Yohana 15 aya ya 12 inayosema, mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Hii ni amri muhimu sana, tena ya maana sana katika maisha ya kila mmoja. Kila aliyesimama hapa amezungumza upendo. Umesikiliza hotuba hata ya balozi wa Vatican hapa nchini, amenukuu kupendana sisi kwa sisi. Ukimpenda mwenzio hutamtamania mabaya, utatamani afanikiwe. Na zaidi sana, ukiwa kiongozi, ukiwapenda wale unaoongoza, utawatamani wapate kilicho bora zaidi. Nilisikiliza homilia ya baba yetu Cardinal Pengo, amezungumza kuwa uaskofu ni utume, na Yesu alisema kwamba nendeni, wale watakao wasikiliza ninyi watakuwa wamenisikiliza mimi. Naomba nirudie hilo. Wale watakao wasikiliza mababa hawa watakuwa wamemsikiliza Kristo mwenyewe, kwa sababu hawa ni mitume wake. Niwaombe waumini wote wa Iringa na maeneo mengine, tuwape ushirikiano viongozi wetu, tuwasikilize miongozo yao. Mhashamu Askofu aliyesimikwa leo, ambaye wote tumeshuhudia hapa akilala kifudifudi kwa unyenyekevu kupokea kazi ya Mungu, anategemea sana ushirika wenu kwenye kazi hii. Ningetamani kumwona baada ya kuwa amepata kazi hii aendelee kuwa kijana kuliko jana. Mumtunze, mumtie moyo, muwe sauti za kumfanya songa mbele baba, kundi lako tuko nyuma yako. Duniani hapa kuna sauti mbili, sauti za wavunja moyo na sauti za watia moyo. Wairinga, chagueni kuwa sauti za watia moyo. Mumtie moyo askofu wetu ili kanisa letu liweze kwenda mbele. Baba, unaongoza wanadamu, hauongozi malaika. Watatokea wengine hawaelewi wito wetu na kukuomba uwavumilie, uwape muda tena. Kuna wengine watakuja hapa watataka kukufundisha wewe, wasikilize polepole, lakini waonyeshe wewe ni askofu, wanapaswa kukutii. Nataka